Mwokozi ama mkombozi wetu Yesu, kwa fedheha nyingi alizozikuta na aibu nyingi na mapambano mengi ambayo amekutana nayo na kutemewa mate mbele ya baraza la watu wa dini, ingekuwa angeyatazama hayo, bila shaka tusingekuwa na ukombozi leo. Kwa hiyo tunatamani tujifunze kwenye changamoto, tuwe na uwezo wa kuzishinda ili tubaki kuwa salama kwenye nafsi zetu na tuwe na mafanikio kwenye kila kazi ambayo Mungu ametuwekea. Lazima tushinde vitu vinaitwa fedhea, hofu, yani ile kuogopa. Alafu jambo lingine, ile kutokujiamini. Kwa sababu kutokujiamini ni kule kujiweka kwenye nafasi ya jambo ambalo la kutokuwa na uhakika kwamba unaweza ukafanya. Na kule kukosa ile nguvu ya kutokujiamini inamaanisha huna unaloweza kulifanya kwenye milango ya watu wengine. Kitakachobaki kwenye maisha yako itabaki kuyumbayumba, kukosa misimamo. Na utamwita Mungu kwa sababu mwenyewe hujiamini, hawezi kuja kwenye maisha yako. Kumbuka Mungu anatembea na wenye misimamo. Kumbuka Mungu anakuja kwenye mtu ambaye pia anajiamini. Kumbuka Mungu pia anakusaidia wewe kwa sababu tayari umetengeneza njia za kuonekana unaweza ukatembea ukapita hapo. Maandiko yanasema hivi, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Manake nini? Wajiamini kwamba linawezekana, kwa sababu walipoliona jeshi waliona wamekwisha. Na wanapoambiwa songeni mbele ni kule jeshi lipo linakuja. Kwa sababu walipokuwa wanataka kukimbia wakuona njia, Mungu anawaambia wana wa Israeli warudi wasonge mbele, lakini mbele kule ndiko waliko adui zao. Lakini anawaambia waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Roho ya kutokujiamini ikaingia ndani yao, wakaanza kulia, Musa, kwa nini umetuleta mahali hapa? Kwa nini usingetuacha kwenye makaburi yale ya Misri walikozikwa ndugu zetu wengine, nasi tungebaki hapo? Mungu anamwambia Musa, usinililie mimi. Maana alipoambiwa naye akaanza kuona ni kweli. Maana naye Musa alikuwa ni mwanadamu kama wengine, na akitazama analiona jeshi hilo hapo limeanza kuwakabili, lina silaha na lina nguvu kiasi kwamba wakiingia mara moja hakuna angeweza kusimama kwenye jeshi la Wamisri. Na kwa sifa ya Misri zamani walikuwa ni askari ambao wanaogopwa kwa sababu walikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana. Kwa ndani ya mioyo ya maisha ya wana wa Israeli ilianza kusikia kufa, wakaanza kutangaza makaburi hata kabla wajafa. Na hicho ndicho kiliwapelekea hata walipovuka maji ya bahari ya Shamu, hofu na kutokujiamini ndivyo vilivyowaua, hawakufika kwenye nchi ambayo Mungu aliongea nao kwa masikio yao. Kumbuka vilivyovuka ni vizazi ambavyo havikusikia Mungu akiongea nao kwamba watakwenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Kumbuka waliosikia hawakuenda, ambao hawakusikia ndio walioenda. Kwa leo natamani ujifunze, hata ukisikia kelele kwenye maisha yako juu ya vitu vyako ulivyoweka kwamba hivi havitadumu, vitakufa, jiamini vitadumu, maana wewe umevianzisha na Bwana alikuwepo kwenye kicho chanzo. Ili vitu vyako viishi, usikubaliane na maneno ya yule anasema haitakwenda kokote. Simama, sema, kwa sababu nilipokuwa naanza Bwana alikuwepo hapo, na mimi nitaanza na nitafika. Kwa hofu ikijaa ndani ya mtu, roho ya kujiamini inaondoka kabisa. Kumbuka, kujiamini ni mpango wa Mungu kumpa mtu nguvu. Bwana anamwambia Musa katika kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, anasema ukawe hodari, ukawe na moyo wa ushujaa, ujue namna ya kwenda.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kwa hiyo anaposema awe na moyo wa ushujaa, si kwamba hataona mambo yatakayokabiliana naye, atayaona. Si kwamba hataona watu ambao wanamzidi uwezo, atawaona. Lakini liko jambo la kumfanya aweze kusimama kukabiliana. Kujiamini. Mungu anaangalia mtu ambaye yuko tayari. Kumbuka, moyoni mwako kukiwa na hofu, unapoteza kitu kinaitwa furaha. Na mtu yeyote akipoteza furaha, maisha yake yanakuwa katikati ya hali mbaya. Kuna kuwapo kushambuliwa kwenye hali ya mambo ya rohoni na katika hali ya mambo ya mwilini, nikimaanisha mpaka afya yako inaweza kuingiliwa na matatizo. Na ndio maana lazima ujifunze kuwa na muda mwingi wa kufurahi. Kufurahi kwenye maisha yako ni sehemu moja ya kuyaishi maisha yako halisi. Ukikosa furaha, maana yake huna uhalisi wa maisha. Unanielewa? Yaani ukijikuta moyoni mwako una furaha, ujue umekosa uhalisi wa kuishi. Sababu kuishi ni furaha. Changamoto ni roho iuayo maisha ya mtu endapo kama hutaishinda. Sasa kwa kuwa nimesema adui anaweza kutumia vitu vitano au zaidi, viko vingi, sio kimoja, lakini nataka nielezee vitu vitano tu hivi ambavyo ndio vikubwa vinaweza kuwapo kwenye kila maisha ya mtu anayeishi duniani. Mnanielewa? Kuna mtu ananielewa? Mtu yoyote unayemuona ameingiwa na roho ya uoga, manake amemruhusu shetani aingie na amshambulie. Na anapomshambulia, amshambulie yeye tu pamoja na vitu vinavyomzunguka na watu waliomo ndani ya nyumba yake, ni pamoja na yeye mwenyewe katika hali ya utendaji wake. Kwa maana Ibilisi mlango wa kwanza anaotumia kukupima wewe unajua nini na unaelewa nini kuhusu kuwapo kwako duniani. Kama ilivyokuwa siku ya Adamu, Ibilisi aliingia pale kumtaka kumjua anaelewa nini kuhusu kukaa hapa ndani ya bustani. Na malengo, Ibilisi alikuja kutoa furaha waliokuwa nayo, ili mwanadamu aliyoko duniani asiwe na furaha, awe na muda mfupi wa kuishi. Kwa hiyo, kwa sababu mwanadamu alikuwa hajui, Ibilisi akapata nafasi ya kumshambulia, akamwingizia roho ya uoga. Maandiko yanasema wakakimbia mbele za uso wa Bwana wakajificha. Na kujificha manake uoga. Na lililotokea katika hofu ni mauti. Hawakuishi siku nyingi tena, maana walikuwa hawana furaha. Haleluya! Huo ni mlango wa kwanza. Kwa hiyo kwa kukosa pia kujiamini, utakosa kujitambua wewe ni nani. Na hayo yaliwahi kumkuta mfalme mmoja anaitwa Sauli, yakamsababisha akaanza kuhofu hata kukaa kwenye nyumba yake ya kifalme. Hatimaye yule mtu aliyekuwepo anasimama kuwatia hofu, alikuwa anajua kabisa hawa hawawezi tena. Akawa anakuja kwa muda wa siku 40 na kuzungumza maneno yale yale na kumwambia Sauli aje, akiweza kuwashinda watakuwa watumwa wao. Na kwa kuwa tayari hofu na uoga wa kutokujiamini umeingia ndani ya Sauli, alijikuta furaha imepotea, kuishi kwake kukaanza kuwa na mashaka. Maandiko yanasema Akaogopa. Kilichotokea, wakapoteza matumaini. Mpaka alipokuja mtu ambaye anajielewa na kujiamini akawasaidia. Huyo ndiye alikuwa na furaha mpaka anaondoka anakufa. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Haleluya. Na Ibilisi hakuwahi kumuweza kumshinda mpaka maisha yake yote, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na mtu ambaye alikuwa anajua anaenda wapi na anapita wapi. Ukikosa kujiamini, utakuwa na maneno ya kunungunika ndani na kuzungumzia vitu ambavyo vimekushinda katika yule aliyekufanya ukashindwa. Ndiyo maana kuna saa ukikuta jambo lielewi, usifanye kulilazimisha. Unanielewa eh? Yaani umeliona hili jambo lilielewi, lipe muda. Tafuta namna kulielewa, alafu utakapoingia uwanjani nalo kupambana nalo, utajua na utalishinda. Usiwe na haraka, maana kuna wengine wana haraka, wanatumia hasira na kasirani. Jambo lenyewe unakuta uliwezo, umeanza kutumia nguvu ya kutumia hasira. Hasira haisaidii kwenye kupambana. Na ukumbuke wazi, tunaishi hapa duniani, hakikisha uilinde furaha ya ndani. Na hicho ndio maisha ambayo Mungu alitupa sisi. Hakutupa kitu chochote kingine cha kutufanya tuishi, furaha ya ndani. Mwambie jirani yako uwe na furaha ya ndani kwenye moyo, ndio utaishi, utafurahi na utamwabudu Mungu kwa moyo mzuri. Wewe unafikiri ukija hapa una mambo ndani ya moyo, utakuwa na nafasi ya kusema leo natoa ibada kwa Mungu? Ni ngumu. Unawaza aliyekuchokonoa pengine yuko hapo, alafu unasikia naimba, labda napiga vigelegele, unasema ananizomea. Nakwambia kweli, ukikaa na mtu amekuchokoza alafu mko kwenye ibada wote wawili, akishangilia unasema ananizomea. Alafu unasema Mungu, hivi kwa nini unashindwa kumshughulikia huyu? Unaacha kujishughulikia upate furaha, unataka kushughulikia mtu mwingine. Ibada inaisha, bado unang'ang'ana na yule mtu. Ufiki popote. Jifunze kupangua vitu vibaya kwenye moyo wako. Tafuta mipenyo uwe na furaha. Na ukumbuke wazi, Mungu atakapoona moyo wako umefunguka na furaha, atakuja kwako kukusikiliza. Na wote waliosikilizwa na Mungu ni wale walikuwa na mioyo ambao tayari ndani yake iko wazi na hana jambo ambalo linamshinda kwa wakati huo, maana ameshinda jambo litaka kuharibu furaha, amesababisha furaha yake idumu. Jambo la pili, la tatu, kukosa misimamo. Maana hata maamuzi utakayoyafanya hayatakuwa yako sahihi. Ibilisi akigundua mtu hana misimamo, ni rahisi kumgeuza kuwa chombo chake. Na mtu ambaye anakosa misimamo atakuwa ni mtu mwenye kusikiliza maneno ya watu wengi. Hata huko atasikiliza, huko atasikiliza, huko atasikiliza, huko atasikiliza, huko atasikiliza, na watamchanganyia mambo, atachanganyikiwa. Na atakapochanganyikiwa atafanya maamuzi ambayo yatavuruga ukamilifu wake wote. Ni heri kuwa na sikio la kusikia jambo, lakini uliangalie kwa kulipima. Na unapolipima jambo, usijisahau kutafuta kulielewa katika kulijua namna yake ya kulifanyia maamuzi. Na hapo ndipo utakapoanza kuangalia namna gani weke misimamo kwamba silihitaji ama nilifanyie kazi. Sikia, Ibilisi alimfuata Yesu akiwa tayari ana njaa, amefunga kwa muda wa siku 40. Anamwambia, ikiwa we ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe liwe mkate. Kama angekosa msimamo, angesema jiwe uwe mkate. Pangetokea tatizo kati ya yeye Na Mungu. Pengine leo tusingekuwa tunamtangaza, tungekuwa tunaongelea vitu vingine. Alikuja alishindwa, lakini kwa kupambanua akagundua hapa kuna jambo ambalo natakiwa niliangalie, maana kama sitaliangalia naweza nikapoteza hata ni kile ambacho nilikuja nacho kwa ajili ya kusababisha ulimwengu nione. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Cha kwanza alipozungumza hivyo, Ibilisi akasema bado nataka nimwangalie, usije ukawa ni msimamo wa mteremko, hajapewa lingine. Akasema sikiliza, imeandikwa. Ibilisi naye akawa na andiko, imeandikwa, jitupe chini, naye atakutumia malaika zake watakudaka usijikwae mguu wako. Alipompeleka juu ya mnara, kwa sababu juu ya mnara kulikuwa na ufahari kwamba na kweli Mungu amesema atatuma malaika, na imeandikwa hivyo, na alichosema Ibilisi kilikuwa kimenyoka, lakini linapimwa milango ya misimamo, aingie apate nafasi. Hujai kuona mtu anasema unajua fulani jana alikaa vikao, alikuwa anakusengenya. Alikuwa anasemaje? Amesema wewe haufai kabisa, na umekuwa ni mtu mmoja ni mbaya, umeharibu labda vitu fulani. Kwa sema walikuwa na nani? Anaanza kutafuta walikuwa na nani. Unakosa msimamo. Baada ya kusema walikuwa na nani, atakutajia list. Wakitokea kumbuka, hautakuwa na furaha na wale watu. Sema hawa ndio walikuwa wananizungumzia hawa. Na kama hauna moyo wa kuvumilia, utamuita, mlikuwa mnasemaje jana? Kwa hiyo yule mtu anaanza kusema wapi? Anasema kwani sijui. Kwa linaanza kutokea jambo la ugomvi. Pengine una nguvu ndio inainua silaha yako mpa. Ukotegemea kwenda kukaa jela, unajikuta umeenda jela kwa sababu ya kukosa misimamo, ya kutokuyabeba kila mambo ambayo unaambiwa. Unanielewa? Kwa sababu tunapoambiwa ndipo inapopimwa misimamo yetu. Mtu akikwambia nasikia una tabia mbaya, nani amekwambia? Unaanza kusema fulani ndo amesema. Na kwa kuwa we mwenyewe ni mtu ambaye pengine upo kwenye mazingira hayo, unajikuta kila ambacho ulikuwa nacho ndani kinaharibika kwa sababu wewe mwenyewe umekosa kukisimamia. Kumbuka ndani yetu Mungu ameweka vitu, na huko ndani ndiko ambako Mungu anatafuta aone hivyo vitu vinatumikaje. Nje ya haya ambayo tunaishi huku nje, tunaonaona mazingira yaliyoko, lakini huko ndani ndio kuna mazingira ambayo Mungu anataka ayaone yanatumikaje. Na huko ndiko kuna uhalisia wa maisha ya mtu, na huko ndiko ziko mauti pia, na huko ndiko ziko roho za uzima. Kwa tukitafakari kwenye maisha ya kawaida ya kibinadamu, tunaweza kuyaona nje kuna nguvu kuliko ndani. Na ukumbuke mtu anapotafuta kumharibu mtu, haji kuzungumzia mambo ya nje, anazungumzia ya ndani yatakayogusa ya nje. Umenielewa eh? Na atakapoongea ataongelea kitu kile ambacho moyoni ndio kimekaa. Kwa hiyo atakapoongelea kilichokaa moyoni, atakuondoa wewe kwenye nafasi ya kujitambua kwenye misimamo yako ni ipi. Ukiamua vibaya yameharibika, ukiamua vema yamejengeka. Na hapo ndipo palipo na maisha ya mtu. Mtu yoyote ukiona ameharibika, amejiharibu mwenyewe kwa kukosa misimamo. Ingawa kwenye akili za kawaida tunasema hapana, hapana. Ukiweka misimamo nakwambia hamna litakalo kushinda. Utakuwa unalijua hili nataka kufanya hivi, unajua hili nataka kufanya hivi. Na ndio maana Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu wako, kwa sababu alijua litakapokwenda hivi litaleta majaribu, alafu Mungu Atamkasirikia. Na akikasirikiwa na Mungu atakosa na kutaka kwenda kufika. Kwa kilichotokea tunaona yule Ibilisi anamwambia Yesu, kwa koko juu ya mnara jitupe, kwa sababu imeandikwa atakuagizia malaika. Lakini mpango sio agiziwe malaika, mpango yaharibiwe yaliyo ndani. Kwa hiyo kwa kushinda mwanadamu anatakiwa aangalie hicho kitu kinachoongeleka ndani yake kinataka kuchukua nini kwenye maisha yake. Kumbuka kila jambo linapokuja yani kukuongelesha wewe linakuwa na mipango, alafu tafuta kujua maana yake ni nini. Usikimbilie kusema niko tayari. Mfano, mtu amesema mimi nataka kujua, nataka kujua. Amechukua sumu. Lakini mpango wa sumu anaujua kwamba kinywa lazima afe. Lakini anakokufa na kuelekea hajui mpango wake kutakuwaje. Hivi unanielewa eh? Na mtu akifa mara nyingi hajui anaenda wapi. Ila kwenye sehemu ya maandiko anasema mtu akifa hukumu inasimama. Kwa hiyo mpango wa hukumu unatoa mwelekeo wapi unaenda. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kukosa misimamo ni njia pia Ibilisi anaweza kuitumia akakupata kwa urahisi. Na ndio maana lolote ambalo linaingia kwenye masikio yako usiwe na haraka, hata kama linakuletea hasira. Usiwe na haraka. Hata kama limechafua moyo, linafanana na ukweli, usiwe na haraka. Kwani ukilinyamazia linaleta athari gani? Tena ndio linakupa utulivu mzuri wa kutambua ufanye nini. Unanielewa hapo? Yaani epuka vitu vinavyotaka kuharibu vitu ndani. Epuka vitu vinavyokwenda kuzama kwenye sehemu ya moyo ambao una furaha, kutaka kuondoa furaha. Yaani mtu anakuambia, I see, lile gari ulinituma nalo sikuweza kufikisha, mzigo ule wa watu umeenda na maji, alafu tumepata hasara na chombo na chenye kimeenda na maji. Sasa ukiwa ndio bosi sasa wa hiyo, umepewa taarifa hii, unaweza kupata haraka ya kupata pressure. Hujawahi mtu unasikia ni wapi? Kulikuwa na nyumba zimejengwa maeneo fulani hapo katikati hapo unapoelekea njia ya kwenda Gongo la Mboto, kuna mzee mmoja alijenga nyumba zake nzuri, ziko barabarani, zina maduka na mafremu. Yeye alikuwa amesafiri ameenda mbali kidogo. Wale bomoa bomoa wale pisha barabara, wakavunja zote nyumba, nyumba zote za biashara, vunja zote zikaanguka hapo. Akapigiwa simu, mzee, limepita vunja vunja, limevunja vyote, nyumba imelala hapo ulipo picha hiyo hapo. Mzee alipopata taarifa kufanya maamuzi ya kutulia kwanza, aliingia kwenye kutafakari ni hali gani ya umaskini imemuingia. Pale pale moyo kaongezeka spidi, pressure, kukimbia hospitalini, wakapima, wanasema mapigo yamezidi, kwa hiyo huyu kuishi ni ngumu. Wakajitahidi, akakata roho. Kwa hiyo kilichosababisha ni kukosa misimamo ya kufanya maamuzi. Kusema okay, kama tunamwona Ayubu alivyokuwa anapewa taarifa, anaambia kuna hiki na hiki, akasema okay, kwa sababu ni Bwana amefanya, hamna shida. Mimi nalikuja katika hali sina kitu, na hata hivyo nitarudi sina kitu. Mwingine anasema sasa hivi ninavyokuambia hivi, anatoka huyu mwingine anakuja anasema hivi unavyoniona nimepona mimi mwenyewe tu, watoto wako na kila kitu kime. Ayubu akaangalia akasema jina la Bwana libarikiwe.